Lulu, sisi hatupendi kuwaganda wanaume zao, ila wanaume zao washamba malimbukeni wanatuganda wenyewe. Mwanaume kaja kwako siku moja kuchepuka, ninavyokwambia atajua mwenyewe kama aligombana na mke wake au ilikuwaje. Kashazoea staili akipoa na mke wake muda huo huo kaisahau. Sisi akija kwetu mwanamume tunampa staili mpaka kuiona kesho yake. Mwanamume staili inamkaa kwenye kichwa akilini mwezi mzima aisahau. Mwanamume akitoka hapo tena ndo zoa alishaingia, mtaki mke wake, hataki watoto wake. Mwanaume mara ghafla meseji zinaanza, nikuletee nini? Unataka zawadi gani? Nikujengee wapi? Nikununulie nyumba wapi? Nani atakataa riziki? Dalulu angetulia nyumbani kwake na mke wake angemkuta. Sisi wengine tuna sudi mbaya, kila ukitembea na mwanaume wa mtu unagandwa we kama ruba. Sisi tukija huku tunahakikisha mwanaume anamwaga mpaka ubongo, mwanamume mpaka anaparalyze. Kwa hiyo jamani, wanaume na wasii, kama una mke wako hujawahi kuchepuka, tulia na mke wako, tulia na mke wako, tulia na mke wako. Huku nje ninavyokuambia utakuja kuwa chizi. Watu wanatoa staili huku za hatari, utakuja kuchanganyikiwa, utakuja kuwa chizi ndugu yangu. Lea watoto, lea wajukuu, sisi tunaelewana kipande hicho. Haya, shauri zenu.